Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wafanyakazi wa baadhi ya viwanda mbalimbali binafsi vilivyopo mtaa wa Dakawa, Chang'ombe, manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wako katika hatari kubwa ya kupata madhara ya kiafya kutokana na maeneo hayo ya viwanda kuzingirwa na maji mengi machafu na yenye kutoa harufu. Wakiongea leo na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, wafanyakazi wa viwanda hivyo pamoja na wasimamizi wa viwanda hivyo vilivyokumbwa na adha hiyo wamesema kuwa hali hiyo inawaletea athari mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusimamisha uzalishaji, magonjwa na mengine mengi. Hivyo wanaomba serikali na mamlaka husika kuwanusuru na hali hiyo mapema.
Maji yote ni machafu, yanatoka kwenye viwanda na yanatoka kwenye vyoo, yote yamesimama hapa. Tumejaribu kutoa ripoti sehemu za manispaa, lakini walikuja hata walishindwa kufanya chochote kwa sababu maji yalikuwa yamejaa zaidi. Walisema mpaka yatakapopungua ndio wataweza kuangalia mkondo wa maji unavyoelekea. Kwa kweli kwa sasa hivi athari ni kubwa sana. Kwa hii magonjwa ya milipuko hapa inaweza ikatokea kipindupindu, inaweza ikatokea watu kushikwa na typhoid, na huu mlipuko wa dengue nao tunaona itakuwa ni hatari kweli kubwa zaidi hapa kwetu.
Mwezi mzima hatujaingia kazini. Ikitokea kazi ya emergency ndio tunachukuliwa lori, tunaingia tunafanya kazi na hatukai masaa mengi, tunaondoka yani muda mchache sana yani. Kutokana na mazingira machafu, hakuna choo, vyoo vimejaa maji, hakuna hata pa kujisaidia yani. Mimi naomba serikali, yani kwanza kabisa waje kumwaga dawa, alafu waje waangalie mitaro maji yanapokwenda wazibue ili maji yatoke, ili tufanye kazi vizuri. Alafu na mazingira yenyewe yana milipuko ya magonjwa, madengue hayo, tutapata tabu kwa kweli.
Tuendelee na Kurasa. Katika hali ya simanzi, huzuni, vilio na kila aina ya masikitiko juu ya mauaji ya watu wenye albinism kuendelea hapa nchini, serikali ya Tanzania imetakiwa kuchukua jitihada za ziada kukabiliana na matukio hayo yanayoendelea kuibuka siku hadi siku bila kufikia kikomo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam wakati taasisi inayojishughulisha na utetezi juu ya watu wenye albinism hapa nchini ya Under the Same Sun ikitoa taarifa ya kuendelea kwa matukio ya kuuawa kwa watu wenye albinism, ambapo usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi huu, Mungu Lugata mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kijiji cha Gasuma, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, aliuawa katika tukio linalohusishwa na imani za kishirikina.
Serikali au vyombo vya kisheria visitudanganye kusema kwamba watu wenye albinism wanalindwa, sio sahihi. Ingekuwa kwamba mwaka 2014 tusingekuwa na mauaji hata moja.
Tunayo mifano ya kesi nyingi ambazo mpaka saizi zipo mahakamani na wala hazizungumzwi na wala hatujui maendeleo yake, na kuna baadhi ya kesi zingine watuhumiwa wako nje bila kujua sababu walizoachiwa.
Sijaweza kupata usingizi. Inauma. Kwani sisi tumekosa nini ndani ya jamii hii? Tumekosa nini katika taifa hili la Tanzania? Kwa nini sisi tuendelee kuuawa kama wanyama? Kama kuna kitu tumekosa. Kesi zetu hazisikilizwi. Watu wanaotuua hawachukuliwi hatua yoyote. Watu wanaojifanya eti wenyewe wanatetea haki za binadamu hawatutetei.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania imeendelea kuwahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao katika vyuo vya ufundi stadi kama sehemu ya kukuza uchumi, kuimarisha ujasiriamali na pato la taifa, ambapo kwa sasa wanafunzi 24,000 ndio waliojiunga na vyuo hivyo ukilinganisha na nafasi iliyopo ya wanafunzi 41,472. Hayo yameelezwa leo na naibu waziri wa Wizara ya Elimu nchini Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, wakati akijibu swali la mbunge wa Bukoba Mheshimiwa Jason Lweikiza katika kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma, aliyetaka kufahamu kuhusu juhudi za serikali katika ujenzi wa vyuo hivyo.
Tayari serikali imeshakamilisha ujenzi wa chuo cha ufundi stadi wilaya ya Makete. Tayari imeshaanza kufanya stadi kwa ajili ya kujenga chuo cha elimu ya ufundi stadi katika wilaya ya Ludewa, wilaya ya Namtumbo, wilaya ya Kilindi, wilaya ya Chunya, wilaya ya Ukerewe. Kwa hiyo si sahihi kwamba serikali inawadanganya Watanzania. Serikali iko makini na inatekeleza ahadi yake.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.